Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa shafiina rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ahbabi, amma ba'd. Kwa munasaba wa siku hii ya leo tarehe 30 ya Ramadhani ambayo itakuwa ni kesho Alhamisi, kwa kufuata sheria na kanuni ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipotuambia ashahru hakadha wa hakadha wa hakadha fa in ghumma alaikum fa akmilu al-iddata 30. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mwezi ni hivi na hivi na hivi, yani aliweka vidole 10 na 10 kisha kaeka 9, yani 29. Lakini mkiwa na mawingu, mkiwa mkuona mwezi, kamilisheni idadi siku 30. Kwa mnasaba kama huu na kufuata sheria kama hii, na masuala yamekuwa mingi kwa watu wetu wa Ahlu Sunna wal Jamaa, haswa wafuasi wa Alimamu Shafi. Masuala yamekuwa mingi, na sisi kama Markazi Al-Habib Saleh iliyoko chini ya kiongozi wetu Al-Habib Sayyidina Muhsin bin Al-Habib Said Ali Badawi Jamal al-Lail hapa Lamu, msimamo wetu wa watu wa Amu kwa kufuata fikhi ya imamu wetu Alimamu Shafi, hatuna budi kuwatangazia kwamba kesho Alhamisi itakuwa tarehe 30 Shaabani, Ramadhani, itakuwa tarehe 30 Ramadhani, tutakamilisha siku 30 kwa sababu bwana wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tufanye hivyo. Na yeyote ambaye ameuona mwezi yeye lazima kesho ale, ila tu kwa sababu ya kufuata fikhi na nidhamu ya mpangilio wa hadithi ya bwana Mtume, haswa kwamba Chief Kadhi amefanya bidii sana, na dola ya Kiislamu ikiwa iko ama hakuna, lakini kuna taratibu na nidhamu na insijamu ya serikali imeweka kifungu ama kitengo cha Chief Kadhi, na Chief Kadhi akiwa ana msimamo wa kuamini fiqh Shafi, basi hatuna budi, hasa ikiwa amefanya bidii, hatuna budi na kumfuata yeye, na huko kumfuata yeye ndo sheria ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa Chief Kadhi amefanya bidii kuhakikisha jambo kama hili. Mimi kama mimi nikiwa nimemwamini yeyote, hata kama simjui, lakini waka fi kalbi sidquhu, yani moyo wangu umemwamini, au hata kama ni fasik, namjua lakini ni mtu fasik, haswali au hajali katika mambo ya sheria ya Kiislamu, mimi ikiwa nimemwamini basi mimi nitakula, lakini huwezi kumlazimisha mwingine yoyote ale, na sheria pia hairuhusu, hasa ikiwa mtu anashaka. Tumepewa kaida kwamba mtu ikiwa ameswali anashaka ni raka ya tatu ama ya nne katika raka nne, katika swala ya raka nne, basi lazima itukulie raka tatu, aongeze raka moja, waliyabni ala yaqin, tulivyofundishwa na Bwana Mtume. Kwa ufupi sana ni kwamba katika fikhi yetu kadhi akitangaza kwamba mwezi ni kadhaa, baada ya kuonekana ni mtu mwadilifu, ni mtu mkweli, ni mtu ambaye kwamba haitakidi madhhabi ya Alimamu Shafi, hatuna budi na kumfuata. Kwa hivyo sisi bila kuregesha sana majawabu, nadhani hii ni moya itakuwa imetoa maukifu yetu, msimamo wetu kwamba kesho Alhamisi itakuwa tarehe 30 ya mwezi wa Ramadhani. Tutaswali Idi siku ya Ijumaa inshallah misikiti yetu ya Lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.